Ya FKF tumekuwa na viongozi sita ambao tulichaguliwa kura. Mimi kama kiongozi chairman, nilikuwa na vice chairman wangu, niko na treasurer, niko na secretary general, niko na youth representative na women representative. Hao ndio viongozi ambao tulichaguliwa. Mimi kama chairman na executive tulikaa chini tukaona sisi peke yetu hatuwezi fanya hii kazi tukaweza. Tutafute mtu wa communication ambaye tuliappoint na tukampatia kazi ya kuhakikisha kwamba anatusaidia kufanya kazi katika ofisi. Na ofisi, wakati unafanya kazi, kila mtu hawezi kuwa ni perfect ama ni perfectionist ama hawezi furahisha kila mtu. Kuna wale watakwaruzana pale na pale. Hiyo ndo kazi ambayo tunafanya. Kuna barua imetoka juzi kutoka kwa viongozi wa mpira ambao ni NEC member Western ikisuspend CEO wangu. Na CEO wangu mimi niliona ni kama hawakupata advice vizuri kwa kile ambacho walifanya, because ilikuwa watuandikie sisi kama FKF Kakamega branch, sababu sisi ndio tumepatia huyu kijana, kama kuna makosa amefanya, sisi ndio inafaa tumsuspend kama branch ambayo tulimwandika kazi. Lakini Division 2 ikimsuspend na hakuna responsibility yoyote na kazi yoyote alipewa na Division 2, inakuwa ni kama wametudharau sisi kama branch, wameona ni kama sisi hatuna makali ama hatuna organization ya kudiscipline yule ambaye tunafanya na yeye kazi kuhakikisha kwamba tunamweka katika barabara ile mzuri. Mimi nimeona ile barua, nimesoma, nimeiangalia na nimeconsult widely na bado nimeitisha mkutano ya executive. Wakati tutakuwa na mkutano ya executive, tutaangalia ile barua, tutaidiscuss na tuta make decision yetu concerning ile makosa ambayo alikuwa accused yeye kama CEO wangu. But as much as mimi niko concerned, vice chairman wangu aliangalia akapima akaona hii kazi chairman anafanya pia yeye anaweza, na yeye akaniambia kwamba yeye amejitoa, anataka kutengeneza mrengo yake akaweze kujaribu bahati yake kwa debe ili akaweze kuona akipewa nafasi na wananchi basi akakuwe chairman wa Kakamega. Asipopewa nafasi basi akae nje ya mpira aangalie vile sisi tutakuwa tunaendelea na tamu yetu ya pili. Mimi ningependa kuambia kwamba mpira ya Kakamega tumeisongesha mahali kuliko vile tuliipata sisi wakati tuliingia kwa ofisi. Hata wakati sisi hatukuwa kwa ofisi, sisi hatukuwa tunajua hata official wa FKF ni nani. Mimi hata mwenyewe ungeniuliza chairman wa FKF ni nani, vice chairman ni nani, secretary ni nani, treasurer ni nani, singejua. Lakini mimi wakati nilikuja kwa ofisi nilihakikisha kwamba hawa watu nawaleta na nawaweka katika mikono ya wananchi ambao ni stakeholders wa mpira, wajulikane, wawasaidie, wafanye kazi na activities tumefanya hapa. Mimi tangu niingie kwa ofisi nilikuwa nimepata kwamba in the bracket of 10 years hakuna.